Bwana, tumeshuhudia Young Africans wakimtambulisha Selemani Mwalimu, Mfalme Selemani, lakini juzi tuliona kwenye Simba Day walimtambulisha pia Selemani Mwalimu. Tupo na shabiki wa Simba azungumze kile ambacho amekiona, nini ambacho anawaambia viongozi wake. Kaka kwema?
Kwema kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaona mlimtambulisha Selemani Mwalimu, semaji la CAF alisema tunazima taa zote kwenye big screen. Selemani alikiri kwamba ni mchezaji halali wa Simba, lakini jana leo alfajiri tumemuona akiwa kwenye jezi ya wananchi Young Africans. Kwanza taarifa umezichukuliaje?
Zimeniumiza sana. Yaani nimeumia sana. Unajua hamna kitu ambacho tulikuwa tunategemea kama wana Simba kumuona Selemani Mwalimu akicheza na akicheza kwenye kikosi cha kwanza, asiwe anatokea sababu. Kwa sababu ukiangalia pale Simba hatuna striker mwingine ambaye alikuwa ni mzuri kama yeye. Japokuwa alikuwa akitokea sabu, huwa mara nyingi alikuwa akitupia goli. Katika mechi zake zote alizocheza, hamna mechi ambayo ukiangalia sana ni mechi chache sana ambazo alikuwa hatupii goli, lakini mechi zake zote alikuwa akitupia goli. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi binafsi imetokea kuniumiza sana kumsikia leo ametangazwa kwamba ni mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Yanga halali. Kwa hiyo nataka kuwasihi viongozi wangu wa Simba Sports waache maneno, hebu wafanye kitu kweli. Wasitudanganye sisi wananchi ndio tunaoumia huku mtaani kwamba tunaipenda Simba na tuko nao bega kwa bega. Kama hela ilikuwa ni tatizo, wangeweka namba kwenye mtandao wa Simba waseme tuchangie. Tuko wananchi wengi wanachama wa Simba tunatamani kuichangia Simba yetu. Tunaitamani sana, tuone inafanya vizuri na wachezaji wazuri, inafanya vizuri kimataifa na hata hapa ndani. Tuna miaka 5 sasa tujachukua. Ina maana Yanga amevunja rekodi yetu sisi. Amechukua mara 5 mfululizo, sisi tumechukua mara 4 mfululizo. Huoni kama inatuumiza sisi hiyo? Tunatakiwa tuondoe hii, tuweke rekodi nyingine ya awamu ya pili kuchukua mara 6 mfululizo bila Yanga kuchukua kombe lolote. Lakini viongozi wamekaa pale wanajinemesha wao, wanafurahia wao, hela zinaingia upande wao, wachezaji wanakuja wanaondoka. Scout ya Simba iko vizuri, inachagua wachezaji wazuri, inawaleta pale. Yanga inawaangalia, inawachukua, inaenda kuwafanyia kazi, inawapa hela wanayoitaka. Lakini viongozi wa Simba hawafanyi hivyo, wamekaa tu pale wanatudanganya kila siku, hela iko benki, hela iko benki. Waache maneno, wafanye kitu ambacho kipo kama Yanga wanavyofanya, kama GSM. GSM sasa hivi ameinua mashabiki wa Yanga vibaya mno, wanafurahia kabumbu lao, na sisi naye pia na tupate basi, tunaingia kwenye maumivu makubwa, hatuna cha kuongea mtaani. Sisi ni wakutaniwa kila siku na watani wetu. Kwa hiyo viongozi tunawaomba na tunawasihi, kama kweli wako serious na hii mechi yetu, watuletee Faisal ambaye ndio kipenzi chetu sisi tunamtaka.
Eh?
Watuletee Faisal, tutatulia kwenye hili, na hata wananchi wengi tutanunua jezi. Lakini wasipotuletea Faisal sisi hatuwezi kununua jezi. Ni bora tuende tuvae jezi zetu za nyumbani au za Chelsea au za timu nyingine huko, tuende uwanjani kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Lakini Faisal akitua Simba, hili litakuwa limetupunguza machozi kidogo, na wao pia watakuwa wameumia kwa sababu walikuwa hawatamani kuona Faisal akicheza Simba na wanajua ni namba 6 mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi, kama conference hii itawafikia basi waisikilize vizuri. Sisi wanachama wa Simba tunatamani sana kumuona Faisal akichezea Simba.
Selemani kesho atatambulishwa rasmi kwenye mchezo wa dabi. Bado mnaamini kuna namna fulani uongozi umewakosea ama Selemani amewakosea mashabiki wa Simba?
Kiukweli Selemani hajatukosea kwa sababu yeye ni mchezaji na yupo kimaslahi, na kama toka mpaka kwenye Simba Day alitangazwa, na maana alikuwa yuko tayari anaipenda Simba na alikuwa anatamani kuchezea Simba. Kwa hiyo na maana viongozi wao wenyewe ndio wamedelay kutoa mzigo waliokuwa wameahidiwa na Wydad kwamba toeni mzigo mumchukue Selemani. Wydad wametoa ripoti yao, nani Selemani Mwalimu yuko sahihi, wao wamechelewa kutoa, Yanga wametuwai, wamemchukua. Sasa utamlaumuje nani Selemani Mwalimu? Huwezi kumlaumu Selemani Mwalimu, ni wakulaumu viongozi wetu, hawako serious na jambo letu la kusajili wachezaji. Wana point wachezaji wazuri, lakini hawawezi kuwachukua. Wanawapointi vizuri, wanawatangaza kwenye media kwamba ni wachezaji wazuri na tunawakubali, tunawapokea, lakini mwisho wa siku tunaona wanachezea Yanga. Tuangalie kama huyu mchezaji alikuwa anacheza South Africa, ilisemekana ni Simba wanatakiwa kumchukua, lakini leo ametangazwa Yanga. Wewe unaonaje?
Peter Shalulile.
Peter Shalulile alikuwa ni mchezaji wa Simba, watu wanatamani kumuona Simba. Na wana Yanga wengi walituponda wakisema yule ni mzee, hana chochote, lakini leo wana Yanga wanafurahia kumuona Shalulile yuko kwao. Uone kama uongozi wanatuangusha sisi. Kama wamechoka waondoke, waweke watu wengine ambao wanaweza kutusimamia kama alivyokuwa Engineer Hersi anavyowasimamia Yanga. Wanapata furaha na sisi tunahitaji furaha.
Neno lako moja kwa la mwisho kwa tajiri Mohamed Dewji.
Aache maneno. Yule ni tajiri, Namba moja Tanzania. Aache maneno, afanye vitu kwa vitendo kama matajiri wengine wanavyofanya. Aache kuongea kwenye mitandao. Yeye afanye vitu kwa vitendo, watu tuone, tutamsifu. Sisi tunaona na tunaambiwa jambo zuri linaonekana kuliko yeye kutangaza uongo na kujinadi kwamba pesa iko benki alafu wachezaji wanaondoka wakiwa kambini kwake. Anajisikiaje kwamba mchezaji ameondoka ndani ya kambi yake? Ni aibu kwa upande wa Simba, na Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo aache maneno.
Shukrani.
Asante.
Bwana, tumeshuhudia Young Africans wakimtambulisha Selemani Mwalimu, Mfalme Selemani, lakini juzi tuliona kwenye Simba Day walimtambulisha pia Selemani Mwalimu. Tupo na shabiki wa Simba azungumze kile ambacho amekiona, nini ambacho anawaambia viongozi wake. Kaka kwema?
Kwema kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaona mlimtambulisha Selemani Mwalimu, semaji la CAF alisema tunazima taa zote kwenye big screen. Selemani alikiri kwamba ni mchezaji halali wa Simba, lakini jana leo alfajiri tumemuona akiwa kwenye jezi ya wananchi Young Africans. Kwanza taarifa umezichukuliaje?
Zimeniumiza sana. Yaani nimeumia sana. Unajua hamna kitu ambacho tulikuwa tunategemea kama wana Simba kumuona Selemani Mwalimu akicheza na akicheza kwenye kikosi cha kwanza, asiwe anatokea sababu. Kwa sababu ukiangalia pale Simba hatuna striker mwingine ambaye alikuwa ni mzuri kama yeye. Japokuwa alikuwa akitokea sabu, huwa mara nyingi alikuwa akitupia goli. Katika mechi zake zote alizocheza, hamna mechi ambayo ukiangalia sana ni mechi chache sana ambazo alikuwa hatupii goli, lakini mechi zake zote alikuwa akitupia goli. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi binafsi imetokea kuniumiza sana kumsikia leo ametangazwa kwamba ni mchezaji wa Yanga, ni mchezaji wa Yanga halali. Kwa hiyo nataka kuwasihi viongozi wangu wa Simba Sports waache maneno, hebu wafanye kitu kweli. Wasitudanganye sisi wananchi ndio tunaoumia huku mtaani kwamba tunaipenda Simba na tuko nao bega kwa bega. Kama hela ilikuwa ni tatizo, wangeweka namba kwenye mtandao wa Simba waseme tuchangie. Tuko wananchi wengi wanachama wa Simba tunatamani kuichangia Simba yetu. Tunaitamani sana, tuone inafanya vizuri na wachezaji wazuri, inafanya vizuri kimataifa na hata hapa ndani. Tuna miaka 5 sasa tujachukua. Ina maana Yanga amevunja rekodi yetu sisi. Amechukua mara 5 mfululizo, sisi tumechukua mara 4 mfululizo. Huoni kama inatuumiza sisi hiyo? Tunatakiwa tuondoe hii, tuweke rekodi nyingine ya awamu ya pili kuchukua mara 6 mfululizo bila Yanga kuchukua kombe lolote. Lakini viongozi wamekaa pale wanajinemesha wao, wanafurahia wao, hela zinaingia upande wao, wachezaji wanakuja wanaondoka. Scout ya Simba iko vizuri, inachagua wachezaji wazuri, inawaleta pale. Yanga inawaangalia, inawachukua, inaenda kuwafanyia kazi, inawapa hela wanayoitaka. Lakini viongozi wa Simba hawafanyi hivyo, wamekaa tu pale wanatudanganya kila siku, hela iko benki, hela iko benki. Waache maneno, wafanye kitu ambacho kipo kama Yanga wanavyofanya, kama GSM. GSM sasa hivi ameinua mashabiki wa Yanga vibaya mno, wanafurahia kabumbu lao, na sisi naye pia na tupate basi, tunaingia kwenye maumivu makubwa, hatuna cha kuongea mtaani. Sisi ni wakutaniwa kila siku na watani wetu. Kwa hiyo viongozi tunawaomba na tunawasihi, kama kweli wako serious na hii mechi yetu, watuletee Faisal ambaye ndio kipenzi chetu sisi tunamtaka. Watuletee Faisal, tutatulia kwenye hili, na hata wananchi wengi tutanunua jezi. Lakini wasipotuletea Faisal sisi hatuwezi kununua jezi. Ni bora tuende tuvae jezi zetu za nyumbani au za Chelsea au za timu nyingine huko, tuende uwanjani kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Lakini Faisal akitua Simba, hili litakuwa limetupunguza machozi kidogo, na wao pia watakuwa wameumia kwa sababu walikuwa hawatamani kuona Faisal akicheza Simba, na wanajua ni namba 6 mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi, kama conference hii itawafikia basi waisikilize vizuri. Sisi wanachama wa Simba tunatamani sana kumuona Faisal akichezea Simba.
Selemani kesho atatambulishwa rasmi kwenye mchezo wa dabi. Bado mnaamini kuna namna fulani uongozi umewakosea ama Selemani amewakosea mashabiki wa Simba?
Kiukweli Selemani hajatukosea kwa sababu yeye ni mchezaji na yupo kimaslahi, na kama toka mpaka kwenye Simba Day alitangazwa, na maana alikuwa yuko tayari anaipenda Simba na alikuwa anatamani kuchezea Simba. Kwa hiyo na maana viongozi wao wenyewe ndio wamedelay kutoa mzigo waliokuwa wameahidiwa na Wydad kwamba toeni mzigo mumchukue Selemani. Wydad wametoa ripoti yao, Selemani Mwalimu yuko sahihi, wao wamechelewa kutoa, Yanga wametuwai, wamemchukua. Sasa utamlaumuje Selemani Mwalimu? Huwezi kumlaumu Selemani Mwalimu, ni wakulaumu viongozi wetu, hawako serious na jambo letu la kusajili wachezaji. Wana point wachezaji wazuri, lakini hawawezi kuwachukua. Wanawapointi vizuri, wanawatangaza kwenye media kwamba ni wachezaji wazuri na tunawakubali, tunawapokea, lakini mwisho wa siku tunaona wanachezea Yanga.
Tuangalie kama huyu mchezaji alikuwa anacheza South Africa. Ilisemekana ni Simba wanatakiwa kumchukua, lakini leo ametangazwa Yanga. Wewe unaonaje kwenye?
Peter Shalulile,
Peter Shalulile alikuwa ni mchezaji wa Simba, watu wanatamani kumuona Simba. Na wana Yanga wengi walituponda wakisema yule ni mzee, hana chochote, lakini leo wana Yanga wanafurahia kumuona Shalulile yuko kwao. Uone kama uongozi wanatuangusha sisi. Kama wamechoka waondoke, waweke watu wengine ambao wanaweza kutusimamia kama alivyokuwa Engineer Hersi anavyowasimamia Yanga. Wanapata furaha na sisi tunahitaji furaha.
Neno lako moja kwa la mwisho kwa tajiri Mohamed Dewji.
Aache maneno. Yule ni tajiri namba moja Tanzania. Aache maneno, afanye vitu kwa vitendo kama matajiri wengine wanavyofanya. Aache kuongea kwenye mitandao. Yeye afanye vitu kwa vitendo, watu tuone, tutamsifu. Sisi tunaona na tunaambiwa jambo zuri linaonekana kuliko yeye kutangaza uongo na kujinadi kwamba pesa iko benki alafu wachezaji wanaondoka wakiwa kambini kwake. Anajisikiaje kwamba mchezaji ameondoka ndani ya kambi yake? Ni aibu kwa upande wa Simba, na Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo aache maneno.
Shukrani.
Asante.